Tumeambiwa tukitoa sadaka tutoe kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usifanye nini? Usiyue kama wewe umetoa kitu. Sasa hivi kuna watu hutoa vyakula, lakini wakapiga picha wakazisambaza kwenye ma social media. Leo tumewasaidia hawa, leo tumemlisha huyu, leo tumemfanya hivi. Wengine kwenda kutukua zaka mpaka upeleke na kitambulisho kiandikwe, upeleke photocopy. Je, yafaa? Tutawaambia wewe kwa kuwa ulowaona wao wameweka kwenye social media, haifai kwako wewe kuwadhania wao wamefanya kwa ajili ya nini? Ifaao ni ipi? Ifaao kwamba wamefanya kwa ajili ya kuhimiza wengine nao wafanye nini? Wafanye. Kwanza wewe uloona ile picha, maanake mtu ustadh, hija gani ile? Kila saa kupiga picha tu, sikujionesha. Sikuionesha, nkukutamanisha na wewe uye upige picha ni haba. Lakini wewe ndio umenitukua mimi, mmefanya ni kuifanya nini? Kujionesha. Mimi sikukwambia mimi najionesha. Na yule mwenye kutoa akipiga picha, yeye twamwambia, si mimi nimwambia, yeye. Yani wewe ukiwa wewe watoa, jiambie bwana, isiyokuwa mimi hii kubandika hapa haitokuwa nria ikaniangushia mimi thawabu. Yani wewe ogopa, inshallah isiwe hii nkufanya kuonesha wale wafadhili walotupa waone kwamba sisi hii kazi imefanyika. Au kuna wengine hasa inshallah wakiona hii watake kushindana, sisi tumetoa mobile, wao watoe nini? Kuna mobile, wao watoe laptop. Sawa? Maana yake nyinyi mmetoa bandali ndogo, wao watoe bandali kubwa. Tuko lazima tujengeane nyudhuru, tujengeane dhana njema. Lakini elewa sana wewe mwenye kutoa, elewa sana, hakuna sadaka iko active kama sadaka ya siri. Wengine hukutumia M-Pesa kisha akakupigia simu, boss, umepata, umetambua nani nilokutumia? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha siku ya pili akikuona, wallahi nisamehe ilikuwa kidogo bwana, lakini naombea Mungu mwakani. La. Wewe huyo amefanya kwa siri ni yao, sisi angefanya dhahiri angekuwa nie. Waswahili hukwambia tenda wema ende zako. Lakini mimi nilotumiwa na akanipigia simu nsimhukumu. Nena la, ametaka huu kuhakikisha, je, ni kweli sasa kwenda wrong. Na pia jana mmezungumza masala haya na nyinyi kwenu, umemtumia mtu zaka kwa M-Pesa, ni uzuri umpigie simu. Kwa nini? Usihisabu kwamba zimemfikia, kumbe kwako zaonesha zimefika kwake, hazija. Mitandao yaweza kuwa na, kwa sababu kwa Mungu hutohesabiwa kwa zimefika kwa ushuhuda wa Airtel Money. Kwa Mungu zitakuwa zimeapia kwa kuwa wewe zimefika, kwa sababu wewe ulikuwa unataka ufikishe, uvivu wako ndio ukatuma kwa Airtel Money. Kwa hiyo hakikisha pale wewe umemtumia, piga tu bwana. Bwana, kuna amana hiyo napewa na mtu, si lazima useme hii yako. Anaambia bwana, ni mimi Zahur, fulani amenipa hii, ameniambia wewe rafiki yake Sheikh Izudin, mtumie, na mwenyewe hataki kufanya nini? Basi zimefika bwana, mtuma 5,000, ni 50 angalau uzuri, nimeziona. Kwa nini? Ili ni zaka hizi, si sadaka. Wewe usije ukahesabu umetoa, kumbe hazijamfikia yule. Zimetoka kwako lakini hazikumfikia. Pengine mtandao umekwenda juu kwa juu. Na hapa Kenya ni hayo, mara huambiwa kompyuta era. Tuko ha? Naam.